Habari wafuasi wangu. Sasa hebu imagine umenunua shamba yako, alafu ukanunua unakuta inakaa hivi. Inakaa dump hivi. Na sasa ikikaa hivi dump, na hebu niwazumie. Hii ndio hii bado hapo ndipo ni shamba ya mtu, kwa sababu ukiangalia hivi, hii si mto. Hizi ni shamba. Hii ni shamba ya mtu kwa sababu hata unaona neighbor kwenye amejenga. Neighbor tu amejenga hapa. So wakati unanunua, before ununue shamba, unahitaji surveyor wako akufanye, akuje afanye due diligence. Plot kama hizi venye huyu fanyangwa, mwenye anauza ndio unakutanga ili unakutanga that akona plot mbili zinaitwa Njogu Surveyor. Sasa akiwa na plot mbili mbili, moja iko hapa kwa swamp. Ujue hii shamba ni cotton. Unaona venye niko na uchafu kwa miguu. Sikuvalia gumboot leo. Sasa hii ni cotton. So kwa ground unakutanga wakati unaenda wakati hii shamba Njogu Surveyor ako na title deed mbili. Moja ya Njogu Surveyor, ingine hapa anakuzia 400,000 na ingine iko kwa tarmac road. Yenye iko kwa tarmac road inatoka 2 million na hii ingine inatoka 400,000. Wakati mtafanya search na wakili wako, si mmefanyia pale fourth floor, Njogu atakuletea title deed ya yenye hapa shamba iko hapa kwa matope. Lakini kwa ground ulionyesha uko kwa lami 2 million. Hii value yake ni 400,000. So wakati utaenda mtafanya land search ya hii ya 400,000, bado ni legit, haina caution, restriction ama caveat. Wakati utamaliza ndio sasa Njogu atakuja kwambie hii ndio shamba yako. Sasa ukionyeshwa hii ndio shamba yako, hapo ndipo itakulamba juu ulifanya land search tu na wakili pale fourth floor, alafu hukuwaita surveyor afike kwa ground. Ilikuwanga task ya geolocation, na hapa ndipo shamba tulimepata shamba ya client iko hapa, na nikaona lazima nini, lazima nijanjarushe. Unaona tu neighbor kwenye iko ziko hii neighborhood venye iko, neighborhood iko salama, lakini nini, shamba hii inakuja. Si umeona hapa pale kwenye fence iko, kutoka kwenye fence iko sasa, hapo ndipo shamba ya client inaanza. Sasa mimi sijui nimwambie aje, ako gaf, na sasa hii ndio shamba yake.